Basi tukaanza mahusiano na yule baba. Yule baba alikuwa na mke.
Okay.
Na huyo mke alikuwa ni mwalimu wa shule za msingi.
Mm. Sawa.
Lakini yule baba alikuwa ni Mkristo, yule dada ni Muislamu. Kwa hiyo ni kwamba alizaa naye mtoto wa kwanza.
Mm.
Mimi nakuja kuanza naye mahusiano, yule dada ana mimba.
Mm.
Walikuwa wanaishi pamoja lakini hawajafunga ndoa, wanaishi.
Okay.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba nilikuwa najikuta kwamba ni kitu ambacho sikuweza kuelewa mpaka leo.
Mm.
Kwamba wanaume wa mtu, hata kama sio mume wa mtu, yani nikiwa naye ni kwamba ile anapenda anapenda kweli.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo nilivyoanza naye mahusiano huyo baba, nikaanza naye mahusiano, basi baba watu wakakolea.
Mm.
Wakati akawa anafanya kazi kwenye ofisi moja hapa mjini, yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini.
Yeah.
Akawa anafanya ofisi ya moja hapa mjini, kitengo cha pesa, yani niseme hivyo, ofisi moja Mwanza.
Mwanza au Dar es Salaam? Mwanza.
Yeah.
Okay. Kitengo cha pesa, ofisi zinazodili na masuala ya fedha. Sawa, tumeshaelewa.
Tukaanza mahusiano na yule baba, tukaanza mahusiano hivyo. Kiukweli niwe wazi, yule baba alikuwa anafanya kazi, ili naomba liwe somo kwa wanawake.
Yeah. Mm.
Wanawake, sisi wanawake tuwekea kwa waume zetu.
Mhm.
Naongea hivi namaanisha kwamba na mnisamee kama nitakuwa nimekosea, mnisamee sana. Mimi nimeanza mahusiano na yule baba, anafanya kazi kwenye kitengo cha hela, lakini ukimwangalia ni kama mtu ambaye hana hela. Mavazi, muonekano.
Mm. Yeah.
Naongea hivyo kwa sababu ni mtu ambaye nilimkuta, nakutana naye mimi anakuja mkanda umelika.
Yeah. Umekaa vizuri.
Umelika yani
Ah, hana kitu.
yani mkanda ambao yani umechanika chanika yani.
Ah, si ndo umechoka.
Yes, umechoka, suruali kashona, soksi unakuta huku nyuma zimechanika.
Eh. Mm.
Si ndio?
Yeah.
Kiatu kashona, yani shati huku kola hili lote limelika.
Yaani kama mweu fulani lakini ni mzima.
Mzima. Huku kwa pani jasho. Yani jamaa, yani
Yuko ovyo ovyo, yani hajui anakoenda yani. Yaani hajui yuko duniani au yuko wapi.
yes.
Eh.
Na wakati huo mwanamke wake anabadilisha dhahabu, vitenge, nini, yani kale kamtakao anavaa anafunika.
Okay. Mhm.
Lakini mwanaume ukimwangalia, nilikuwa nikiingia naye hotelini, jamani niwe wazi, nimeamua kusema acha niseme ili liwe fundisho.
Yeah, na hapa weka wazi kila kitu.
Kwa maana yani alikuwa tukiingia hotelini akivua soksi nafanya kubeba vile viatu na vitoa nje kama panya kaoza mle ndani.
Mm. Viatu vinanuka.
Yes. Ukiangalia nguo za ndani alizovaa, nahisi sio kwa nazo mbili, sio tatu, I don't know.
Mm. Okay. Na zenyewe vipi? Zimetoboka au zina nini?
Yes, nyingine zime
Huyu bwana vipi bwana, wakati nguo za ndani ziko hadi za vile hizi.
mimi simlaumu mwanaume.
Eh.
Unajua wanaume waga wako I don't care. Anaweza akavaa shati siku tatu.
Eh.
Yaani yeye wala hajali. Yaani hiyo ni nature yao.
Huyu bwana anatuangusha sasa na sisi.
Hapana, kwa hiyo wewe
Mbona viwango vyake vilikuwa ni vya chini sana?
kwa hiyo mwanamke usipomwangalia mume wako hakuna wa kumwangalia.
Eh. Eh.
Si ndio?
Mm.
Mwanaume niseme hii kauli watu wengi wanaitumia, mwanaume ni kama mtoto mdogo.
Okay.
Unanielewa?
Mhm.
Japokuwa ni kauli ambayo sitaki sana kuitumia na mnisamee kama nimetumia vibaya.
Mm.
Mtoto mdogo nafikiri anatakiwa kufuliwa, aambiwe chakula. Yaani nafikiri jinsi ya kumkea mtoto na mwanaume ndivyo alivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yule baba kwa kweli ilikuwa ni hivyo. Tukiingia hotelini natoa viatu nje.
Mm.
Jamani, wamama wanaume wanalogwa na kitu kidogo sana. Yaani ambacho unaweza kumchanganya mtu mpaka wakajua huyu mtu kalogwa.
Okay. Mm. Okay.
Basi
Mm.
yule baba baada ya kuanza naye kwenye mahusiano, niseme ni mtu ambaye alikuwa ananipanipa sana pesa.
Mm. Kwanza wewe ilikuwaje ukamkubali? Kwa sababu wasichana pia huwa wana vitu vingi ambavyo wanaviingilia kwa mwanaume. Huyu bwana kama viatu vyake vinatoa harufu, shati lake sijui limekaa hivi, kola hivi, labda huyu hata pasi sidhani kama alikuwa anapiga muda mwingine.
Kiupasi alikuwa anapiga lakini ndio hivyo.
Alikuwa anapiga, lakini lazima itakuwa inakataa tu, bado hainyoki vizuri. Umeelewa? Alikuwa na muonekano fulani ambao hauna mvuto.
Yes.
Ilikuwaje kwako?
Mara nyingi mimi nilikuwa na kwanza natafuta upendo ule wa dhati.
Mm.
Yaani mtu ambaye ananipenda kwa dhati. Lakini pia hapo mkumbuke kwamba nimetoka kusema mwanzo kwamba moyoni mwangu yani nilikuwepo tu kwamba acha tu niwe naye.
Okay, sawa.
Na ndio kilichotokea hata kwa huyu.
Okay.
Acha tu niwe naye ili maisha yangu yaende.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ndio hicho ndio kilichotokea mpaka nikawa naye.
Mhm.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilianza kumbadilisha yule baba.
Ah, sawa.
Umeona?
Mhm.
Nashukuru Mungu alinipa hicho kipaji yani cha kumsoma mwanaume jinsi alivyo kwamba huyu nitamkamatia wapi.
Okay.
Jamani sijisifie na mnisamehe.
Hamna, si kawaida hapo unaeleza kila kitu ambacho uliki experience na ulichokipitia. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza.
Yes.
Kuna watu wanajifunza kupitia watu wengine.
Kujifunza.
Kwa ndio maana nakwambia hutaki kuficha jambo lolote. Eleza wazi, sababu ni maisha ambayo umeyaishi na huko hapa kwa ajili ya watu wengine waweze kuona na wabadilike. Kwa sababu wako wadada mpaka sasa hivi wanatutazama hapo na wengine bado wana tabia za kutembea na wanaume za watu. Umeelewa? Hawajui mbele kutakuja kutokea nini, hawajui madhara ambayo wanasababisha kwenye familia za hao wanaume, hawajui Mungu anaweza akawafanya nini kupita vitu ambavyo wanavifanya.
Mungu.
Kwa hiyo hapo katika kitu ambacho umekizungumza, ulikuwa unaweza kumjua huyu mtu na ukamshika kwenye engo fulani.
Yes.
Ehe, sawa.
Basi kwa hiyo nilichokifanya nilianza kumbadilisha yule baba.
Mm.
Nikaanza kumbadilisha.
Mm.
Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, pesa aliyokuwa ananipa, yaani ile kwamba tuko hotelini labda tunakula, tunakunywa, mnatembea, si lazima ataondoka bwana, chukua 200,000, 300,000 hivyo ukafanya mahitaji yako.
Mm. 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 Okay. Okay.
Kwa hiyo ile pesa aliyokuwa ananipa, naingia dukani.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Nanunua socks. Yaani angalia kitu ambacho anakuja nacho sio.
Yeah, okay.
Nanunua soksi, nikanunua mikanda, nikanunua mashati, nikanunua suruali, nikanunua singlet nadhani kwa sababu mpaka singlet alikuwa anakuja zimetoboka.
Mm. Mm.
Yaani unajua kuna zile singlet ambayo inafuliwa mpaka imetepeta, yani imekuwa nyepesi.
Yaani ukianika kwenye kamba hivi inadondoka tu yenyewe. Yaani tuseme ufunge na vile vinini vile.
Kufunga unaweza kuifunga. Lakini ni ile ambayo imeshakuwa, yani imechoka, yani imefuliwa imechoka. Inakuwa nyepesi, yes.
Imelegea sana na inataka kuwa kama nyavu pia, yani unaweza hata ukaona upande wa pili.
Jamani kama anaongopa na kama ataona hii clip atashuhudia.
Mm. Ah, ni vitu viko wazi, yeah, kwa haina shida.
Viko wazi.
Mm.
Basi
Yeah.
nilianza kumbadilisha yule baba.
Mm.
Kwa alikuwa akinipa hiyo hela. Sema ni kitu kwa tunaonana Jumamosi, Ijumaa usiku.
Mm.
Weekend zote nakuwa naye. Jumamosi ashinde nyumbani, anashinda na mimi hotelini.
Okay, sawa.
Jumapili hivyo hivyo ashinde nyumbani, anashinda na mimi hotelini.
Okay.
Na kitu kingine niwaambie wamama mlioolewa, usafi wa ndani. Mwanaume anapenda usafi. Mwanaume akiwa yeye kama yeye peke yake, hata ukikuta katupa kule wewe, yani wewe jua yuko peke yake.
Okay, yeah.
Lakini kama uko wewe mwanamke, mwanaume anapenda usafi. Mwanaume anapenda mazingira mazuri. Wakati mwingine tunajaribia wenyewe katika hilo pia.
Mm. Okay, sawa.
Kwa hiyo baada ya kuja kuolewa naye, niliingia kwenye nyumba hiyo hiyo alikuwa anakaa yule dada.
Ah, mbona kama umeruka hapo kidogo?
Yes. Hiyo na ndo naenda, lakini naongea tu kwamba niliingia kwenye nyumba hiyo hiyo kwa sababu nimesema hivi kwamba mwanaume anapenda usafi.
Ah, sawa. Eh.
Mazingira niliyokuta mule ndani, yule teacher akiwemo.
Mm. Eh. Mwalimu.
Yes. Naenda kufundisha watoto shuleni.
Okay, sawa. Ah, sawa. Na anawafundisha usafi shuleni watoto.
Sijui sasa alikuwa anafundisha nini jamani.
Mm.
Sielewi. Ila mimi najua alikuwa mwalimu.
Yeah.
Na pengine labda hata hicho kitengo alikuwa anaweka, huwezi jua, cha kufundisha usafi.
Mm. Mwalimu kwanza nyewe katika sheria za nani, si mtumishi wote wa serikali lazima awe nadhifu. Awe nadhifu.
Yeye alikuwa nadhifu kweli.
Okay, sawa.
Basi kwa hiyo nilianza kumbadilisha yule baba.
Mm.
Yule baba alikuwa hajui perfume.
Mhm.
Nilianza kununua perfume.
Okay.
Kwa nilikuwa nikutana naye ile weekend, Ijumaa, naenda na zawadi.
Okay.
My dear, zawadi zako za kifungua soksi mpya, mikanda labda nimenunua miwili mitatu, mashati mazuri, suruali, singlet nimenunua zinakaa zile tatu ambazo zilikuwa zinauzwa 15,000, nyingine inategemea na za aina gani, kwa sababu zilikuwa quality tofauti.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo namnunulia.
Yeah.
Kwa hiyo nikanunua lotion za wanaume nikampelekea.
Mm. Okay.
Akija mule hotelini namkata kucha. Namkata kucha, namsugua, namsafisha. Natoka nyumbani na wembe, natoka nyumbani na kile kisugulia kucha.
Yeah.
Namsafisha. Kwa hiyo ni hicho ndo kilichomchanganya, nikamjali. Kwa hiyo akienda ofisini wakawa wanamshangaa amebadilika, ananukia. Umeona? Na alikuwa sasa nikawa najiuliza alikuwa akienda nyumbani mwanamke amuulizi.
Yeah. Aha.
Which is which nini?
Okay, yeah.
Amuulizi.
Mm.
Lakini hata kama nilikuwa nikuja nikikutana naye, haniambii kama imetokea issue yoyote, labda mwanaume mwanamke kapanic, labda alikuwa ananificha. Lakini na imani kwamba lazima mwanamke alikuwa anajiuliza na anamuuliza maswali, hivi vitu vipi?
Okay, sawa. Ah, sawa, sawa.
Au labda pengine alikuwa anamwambia ananunua mwenyewe, sijui.
Mm.
Basi kwa yule baba alianza kubadilika. Akawa anajua kuchana nywele, anapaka mafuta, ananukia, ndio mpaka wafanyakazi wenzake wale mashemeji zangu ambao nilikuwa tunakaa nao labda kwenye stand usiku.
Yeah.
Wananiambia kweli shemeji umembadilisha, jamaa kapendeza saizi.
Okay.
Mpaka nikawa nimejua size yake ya viatu, nanunua viatu, nampelekea.
Mm.
Kwa hiyo akabadilika, akajikuta baba watu kakolea kweli kweli.
Yeah.
Ikafikia stage akawa ananiambia weekend, kama hivyo nilivyosema, weekend tunakuwa pamoja, kwa hiyo chai asubuhi tutakunywa wote, cha mchana tutakula wote.
Yeah. Mm.
Anaenda nyumbani kwake saa 6, saa 7.
Usiku. Kulala tu hiyo.
Yes.
Mm.
Basi imeenda ikafikia stage mwanamke akajua.
Okay.
Alivyojua siku moja akanivizia njiani. Basi akagundua, akajua.
Akagundua akakuvizia sijui njiani sijui nini. Eh.
Nahisi alifuatilia akajua, kwa sababu nahisi lazima kutokana na ile hali, kama nilivyosema mwanzo kwamba nilikuwa najiuliza kwa nini mwanamke ashtuki kwamba hivi vitu vinatoka wapi.
Mm. Yeah.
Lakini nafikiri kuna mida labda ndo alishtuka akaanza kufuatilia akajua kwamba mume wangu ana mtu, na akafuatilia akajua naishi wapi.
Yeah.
Yule dada akanivizia njiani siku hiyo.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa namjua.
Okay.
Kama naye tayari kama amenijua, japokuwa mimi nilimjua kabla yeye hajanijua.
Ah, sawa. Ah, huwa inatokea hiyo kwamba ukiwa na
Yes, tena sana. Mwizi wa mume wa mtu huwa anawahi kumjua mke wake kabla mke hajamjua yeye.
huwa ni kwa nini?
Sasa mimi nafikiri huwa sijui ni labda mwanaume anamuonyesha au mwanamke mwenyewe, wanawake wengine labda wanakuta anafuatilia amjue mke wake anafanana naje, labda ajilinganishe na yeye.
Au mwingine tahadhari labda.
Yes.
Okay, sawa.
Tafadhali, nafikiri kitu kama hicho.
Okay, sawa.
Basi japokuwa mimi nilikuwa namjua kabla yeye hajanijua.
Sawa.
Akanivizia njiani siku hiyo, akanisimamisha. Hujambo? Nikamwambia sijambo. Mzima? Nikamwambia mzima. Akaniambia hivi unajisikiaje unavyotembea na mume wangu?
Lakini ulikuwa ushamjua.
Mimi nimeshamjua.
Alivyokusimamisha ulikuwa na hofu?
Nitoe siri moja, mimi nilikuwa ni jasiri sana.
Yaani kama hamna kitu vile.
Yaani mimi huwa ni jasiri, mtu asikwambie kitu.
Okay.
Ni jasiri sana katika yaani niko jasiri. Nafikiri Mungu aliniumbia kwa sababu ya mapito alikuwa anajua huku mbele nitapitia yapi. Yaani aliniwekea ujasiri wa kutokuogopa kitu.
Ah, sawa. Okay, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa namjua, lakini nilivyomuona sikuogopa.
Okay, sawa.
Sikuogopa kabisa.
Mm.
Na nilisimama nikaongea naye hapa na hapa.
Na yeye akaanza maswali yake ya kwanza.
Hivi unajisikiaje kutembea na mume wangu?
Mm.
Just imagine ungekuwa ni wewe. Unajua umeleta matatizo mangapi ndani kwangu?
Mm.
Mimi na tabia moja jamani. Nikitembea na mume wa mtu, mke wake simjibu vibaya. Labda.
Mm.
Yaani yule mwanamke ambaye unakuta labda kanikuta sehemu kanikaba, kanishika, kaninini kwa vurugu kistaarabu.
Amekuja kwa vurugu, hajaja kistaarabu. Okay, sawa.
Lakini wakati mwingine hata alikuwa akija kivurugu mimi namkwepa.
Okay, sawa.
Simjibu vibaya, namepuka tu.
Ndio ilikuwa formula yangu.
Sawa.
Kwa hivyo aliendelea ongea hivyo, mimi nikamwambia endelea na kusikiliza. Nikamjibu tu endelea na kusikiliza. Sasa akaniambia nakuonya. Naomba achana na mume wangu. Nikamwambia sawa, nimekusikia. Yule dada akaondoka na mimi nikaondoka.
Okay.
Alikuwa amekuja yeye na mdogo wake.
Ulikuwa umekuja kishari au unaona tu peace fulani?
Alikuwa amekuja kishari kabisa.
Umefunga vibwebwe
Kwa sababu nafikiri hakuwa amejifunga kibwebwe. Alikuwa yuko kawaida na alikuwa mjamzito.
Ah, sawa.
Lakini nafikiri alinikuta na mimi ile tension yangu ikoje, kwamba sikumuonyesha dharau, sikumuonyesha kumjibu vibaya, nilimnyamazia kimya.
Okay.
Lakini kama angekuwa ni dada mwingine kwa hiyo labda angemjibu naye akamshikia kiuno kama dada wengine. Yeye kwa alikuwa anasemaje? Mimi sikufanya hivyo.
Sawa.
Aliongea tu nikanyamaza, nikamwambia okay, nimekusikia. Akaondoka na mimi nikaondoka. Mwanaume Ijumaa tukaonana kama kawaida. Akamueleza kama mnavyojua wanaume jamani, unajua wanaume zenu wanatupaga hope sana sisi nyumba ndogo.
Ah, mwanaume yote yule?
Kabisa.
Okay.
Anakupa hope sana, bwana achana naye, mimi nitamaliza. Nikamwambia, akaniambia kuachana naye. Wewe achana naye, wewe nisikilize mimi. Nafikiri ndo aga kauli zao.
Okay.
Mimi nitajua jinsi ya kuongea naye, mimi nitajua jinsi ya kupambana naye.
Atasolve.
Atasolve. Basi tukaendelea kama kawaida.
Okay.
Tukaendelea kama kawaida. Vita ile ikazidi, ikabidi yule dada alikuja mpaka nyumbani kwa mama yangu mdogo.
Mpaka nyumbani.
Alikuja mpaka nyumbani kwa mama yangu mdogo.
Yeah.
Sasa wakati anakuja mimi na mimba tayari.
Haya, huyo bwana. Ah, sawa.
Mimi na mimba. Nikabeba mimba. Akaja mpaka pale nyumbani. Alipofika akamkuta mamangu mdogo yupo, alikuja kama kwenye saa 11. Mama akamkaribisha sitting room akakaa.
Okay.
Akaanza kumueleza mwanao anatembea na mume wangu. Mpaka sasa hivi nyumba yangu inawaka moto kwa ajili yake. Mume wangu ashikiki, mume wangu kabadilika.
Yeah.
Alivyokuwa mwanzo sio sababu ya mwanao. Sio mwanao kamfanyia nini mume wangu.
Okay.
Jamani, mamangu mimi mdogo ni mpole.
Yeah.
Akamwambia mama, nimekusikia, mimi nitamuonya. Akamwambia mama, muonye mwanao. Nimekuja hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikutana naye mwenyewe, nimekuja hii mara ya pili. Muonye mwanao.
Yeah.
Mamangu mdogo akamwambia sawa, nitaongea naye mama, usiwe na jazba. Yule dada akatukana sana pale, alitukana sana.
Okay.
Lakini mamangu hakumjibu kitu zaidi ya kutuliza, basi ameisha, naomba uende, usitujazie watu. Ondoka, mimi nitaongea naye. Wakati yeye ameingia ndani, mimi nilikuwa nimekaa nje ya nyumba yetu kwenye ngazi nje, afu yeye nikamwacha akaingia ndani. Kwa sababu aliponikuta pale nje, hakunisalimia, alipita.
Ah, alipita.
Alipitiliza akaingia getini.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo mimi sikuingia ndani. Nikaendelea tu kukaa pale pale nje.
Okay, sawa.
Basi baadaye akatukana sana mle, akatukana, mamangu akaendelea kumprizi, baadaye akaondoka. Hakunisemesha pale, akatoka. Akaenda. Mama akaniambia sasa mwanangu utafanyaje? Tayari wewe hapo ni mjamzito, unafanya nini? Angalia kasheshe kama hizi. Angalia timbuli kama hii. Huu sio ndio mwanzo wa kuloga mwanangu, wa kulogwa. Kama sasa mama nitafanyaje na tayari mimi na mimba.
Okay.
Huyo baba. Basi mwanaume akaja jioni, mimi nikamwambia, tukakutana sehemu, mimi nikamwambia, akaniambia usijali juu, na kinachofuata sasa hizi mimi naenda kuoa na kuoa. Na yule kwa sababu mwanamke kwanza sio dini yangu. Mimi yule napiga chini.
Akasema hivyo.
Na kweli ndicho kilichotokea. Basi mwanaume akaanza kufuata process zote.
Okay.
Akafuata process zote, yule dada akajua. Siku tena akanifuata kwa mara ya tatu. Sasa alikuja sio kwa ukali, alikuja kwa upole.
Ah, kistaarabu kabisa.
Joyce, please, naomba achana na mume wangu.
Okay, sawa.
Kwa sababu kwa saizi nasikia mmefikia stage mpaka mnataka kuoana. Unanielewa? Na kumbe wakati huo stori zote za mimi mpaka kutaka kuoana zilikuwa zinatoka upande wa kuna ndugu zangu walikuwa wanampelekea yule dada. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu walikuwa na yes, walikuwa wanawasiliana na yule dada kumweleza kila kitu.
Upande wako? Ah, sawa.
Mimi pasipo kujua.
Okay.
Basi yule dada alinifuata kama kawaida yangu, mimi nikamsikiliza, nikamwambia nimekuelewa. Yule dada akaondoka.
Okay.
Ndio iliniuma, lakini sasa nitafanyaje?
Sawa.
Sikuwa na jinsi.
Hivi mwenye kosa kati ya mwanamke anayetembea na mume wa mtu na mwanaume anayetembea na msichana huku ameoa, mwenye kosa ni nani?
Mimi naweza kusema wote wana makosa.
Wote wana makosa. Sawa.
Kwa sababu wewe usingenitongoza mimi, mimi nisingekuwa na wewe.
Na wanaume ndio wanatongoza.
Sasa kuna wapo sawa wanawake wanatongoza, lakini 90%. Mimi naona kwa saizi ndio hii formula ya kutongoza sana wanaume ndio
Ipo yani. Na siku zote mwanaume si ndio Lazima akutongoze.
lazima akutongoze. Yes.
Kwa hiyo kumbe ukifuatilia mwenye makosa yanaanza kwa mwanaume kwanza.
Ndio. Kwa sababu usingenifuata mimi.
Okay.
Mimi ningekuwa na wewe.
Ah, sawa kweli.
Yasingetokea. Na mimi sasa unakuta natetea upande wangu kwamba kwa sababu unanisaidia, unanifanya na survive mjini. Kwa hiyo lazima na mimi niendeleze kufanya manjonjo yangu ili niendelee kukamata, ili niendelee kuendelea kuwa kwenye himaya yangu.
Ah, sawa, sawa.
Umeona? Sasa ndio unakuta kama hivyo mwanaume mwingine kaisha changanywa, anaamua bora nioe, anaona mwanamke hafai tena. Anaachana naye.
Ah, sawa.
Lakini pia na upande wa wadada pia na sisi tuna makosa.
Okay.
Kwa sababu wewe unajikuta kwamba unajua huyu ni mume wa mtu, lakini unamfanyia manjonjo, ndio wengine hivyo wanaenda kwa waganga mpaka mwanaume wa mtu, watu wanachanganyikiwa, anaamua kuachana na mke wake, au anaamua kukujengea nyumba, kununulia gari. Yaani hivyo anatelekeza familia.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo si ndio maana nasema wote tuna makosa. Umeona? Kwa sababu kama ningegundua mimi mdada kama huyu ni mume wa mtu nisingemkubali.
Ah,
Lakini wengi huwa wanafanya, wengine labda ana shida au mwingine basi tu.
Okay.
Inatokea au mwingine, yani hivyo.
Sawa. Na mwanaume mpaka kwenda huku kwa huyu binti kwa mwanamke mwingine.
mwanamke mwingine,
Kule inawezekana kuna vitu anavimiss au ni tamaa au ni vyote.
Nilivyosema.
Na anaweza akaja mara moja
akanogea.
Lakini ya kwanza inakuwa inaweza sio kutengeneza mahusiano. Wanaume wengi Watu labda ananiita alafu aondoke.
Wengi sio kutengeneza.
Lakini akifika
Labda nika refresh mind, mke wangu labda ananichanganya, ngoja nika refresh mind niwe na udada, labda mawazo yatapungua, kwa sababu anawaza nikienda nyumbani kelele, mke wangu aniendo, yuko busy, pengine anamkuta mchafu, ananuka jasho, haeleweki, na yeye katoka kule na ma stress yake, kwa hiyo bora anaamua nitafute kwingine. Lakini na kuna wengine ambao unakuta mke wake yuko vizuri kabisa, msafi nini, yani basi tu ni ile tamaa.
Okay.
Anaamua tu kuwa na mtu.
Ah, sawa. Lakini kuna kitu cha kujifunza pia kwa wanawake walioolewa.
Yes.
Kwa sababu akija kama kwako mwanaume, alafu alikuwa na mpango wa mara moja tu aondoke. Akija akae, endelee kukaa, maanake ameona kuna vitu fulani extra ambavyo pengine kule kwa mke wake havipo.
Yes.
So wanawake wana kazi ya kuhakikisha wanaume zao wanakuwa okay, yani wana play kwenye part nyingi, umeelewa, zote zile ambazo zinatakiwa.
Wana play part yao. Ila nikwambie kakangu, unaweza uka play kwenye part yako na bado mwanaume akaenda.
Haya, mwanamke aanze kufanya kwanza hiyo. Ikitokea nyingine hiyo hiyo kesi nyingine hiyo.
Ninachokwambia hivi, nitawatetea wamama pia hapo. Mwanamke anaweza akaplay kwenye part zote unazozijua. Kwenye kupika akawa yuko sawa. So mwanaume pia anaangalia mapishi.
Okay.
Kwenye kupika yuko sawa, kwenye usafi yuko sawa. Mambo ya Edeni kule yupo sawa. Na kumaanisha Edeni mambo ya chumbani yupo sawa.
Okay.
Kwenye kauli yupo sawa. Kwenye utafutaji yupo sawa, lakini bado.
Ah, basi huyo kaolewa na muuni.
No, ndo maana nimesema wanaume mara nyingi wameumbiwa tamaa. Hiyo ni nature. Haibadiliki.
Haibadiliki.
Japokuwa kuna kauli moja waga wanasema wanawake wazuri eti wengi hawajui mapenzi, wanawake wazuri wengi hawajui kukaa, ni uongo.
Hapa tunazungumzia maslay queen hao wa mjini mjini kidogo, watu wako nani kidogo.
Yaani
Ni tofauti labda na wale ambao unajua kipindi chenu nyinyi tofauti na mtu anaweza kazungumza labda akiangalia kwa kipindi hiki. Na mtu lazima atazungumza kwa uzoefu, kwa experience. Anaweza kaona wasichana wa kileo wale wazuri wazuri. Unajua wale wana uzungu mwingi. Umeelewa? Alafu vitu vyao yani ni juu juu kidogo, ile juu juu tu, umeelewa? Ni tofauti na wasichana labda wa aina fulani nyingine ambao sio wa kizunguzungu sana, lakini unakuta wako mimi tuendelee na story. Umeelewa? Lakini mtu akizungumza mwanake amezungumza kwa uzoefu. Umeelewa?
Ni kweli.
Kwa inawezekana ikawa hivyo, lakini sasa pia mtu hata akisema kitu kama hiko atazungumza in general, kujumuisha, lakini sio watu wote wako hivyo.
Sio wote, sio wote.
Kwa hiyo utakuta mwingine tu ni mzuri kama kawaida na yuko okay, yuko vizuri.
Uzuri wa kila kitu, yes. Japokuwa wanasema mwanamke hakosi kasoro, kila mtu huwa hakosi kasoro. Ni kweli. Na hiyo kauli wanasema kizuri hakikosi kasoro, inawezekana ni kweli. Na hizo kasoro wengi wazuri huwa hawajitambui kwenye hiyo kasoro yake.
Okay.
Yeah. Ila sema kuna ile kuvumiliana tu. Basi kwa hiyo akaja kwa upole yule mama, akaondoka kwa upole na kwa machozi.
Mara ya tatu kaja kwa upole.
Kwa hiyo nilijisikia vibaya. Lakini tayari nilikuwa nimeshakuwa na mimba na tayari nilikuwa yani imeshakuwa hivyo kwamba sasa ni mtu wangu, nimemzoea, yani hivyo.
Na wewe umependa.
Kama nikupenda, nilipenda, lakini kama ni 100% basi ilikuwa ni 70.
70 nyingi.
60.
Ah, yani hizo hizo 70 ni nyingi, yani ni sawa, it's okay. Ushaingia ushaanza kukua, yani umevuka ile 50.
Yeah, na mimi nilimpenda yule kwa sababu unajua wanaume wako tofauti.
Kwa hiyo maana uko okay.
Yule baba kwa kweli alikuwa yuko tofauti. Ni mtu ambaye anajali. Na bahati nzuri Mungu alikuwa akinipa watu ambao wanajali.
Okay.
Sasa sijui kwa sababu labda vile nilivyokuwa na waendo, sijui kwa sababu, yani sielewi ni kwa nini. Lakini nilikuwa na bahati ya kukutana nao wanaume ambao ni watoaji, wanaume ambao wana, yani ukimwambia kitu wajue kusema no. Yani anakujali section zote.
Kwa hiyo wewe kifupi, ukiwa kwenye mahusiano unaweza ukamwendo mwanaume vizuri katika viwango ambavyo vya mataifa ya mbali kabisa.
Hiyo ni kweli. Nasema nimshukuru Mungu, sijisifii jamani, mkaja mkazidi, mkaniharibu.
Wako wanaume wanakutazama hapo, na pia umesema hujaolewa. Kwa hiyo wako ambao
Ya, ila msizanie kwamba najitangaza na eti kwamba nataka kuolewa. Msije mkasema huyu dada anajitangaza apate mume. No, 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 no. Jamani msininukuu hivyo.
wako wanaume hapo wanakutazama na wenyewe hawajaoa, lakini wana majonzi, wameachwa huko, wameteswa, wamehangaika, wanatafuta mtu wapi, umeelewa? Lakini wako wanawake na wadada ambao umezungumza kitu hapa, kuna kitu umejifunza, pengine watataka basi uwafundishe, uelekeze wale pengine walioolewa nini, umeelewa, na vitu kama hivyo. Sio wale wengine, wale ambao hawajaolewa labda na wenyewe wanataka wajue matekniki, wawe mamaster kwenye kufanya hivyo vitu.
Tena ambao hawajaolewa ndo wawe zaidi.
Ehe, umeelewa. Lakini nazungumza kwa wale ambao wanaweza kaja kwa ajili ya kujifunza vitu fulani, kwa sababu wewe unaeleza kwa uzoefu. Uzoefu maana yake ni kitu ambacho umekipitia na kilikuwa kina mafanikio katika engo ile, bila kujalisha ilikuwa ni nzuri au ni mbaya, lakini kwako kwa kipindi kile ilikuwa ni nzuri na ikafanikiwa.
Yeah. Mbaya, yeah. Ni nzuri. Lakini baadaye nikaja nikaona ni madhara makubwa sana.
Ehe, so wako wanawake wapo kwenye ndoa, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya vile hujaolewa, lakini ungekuwa ni mwanaume ambaye amekuona uko naye angefurahia ile. So pengine una masomo fulani ambayo unaweza kuwafundisha watu wa hivyo, wanawake wa hivyo, labda nini, ukashare nao vitu fulani. Watajia namba yako, wanaweza kukutafuta hapo maswali kuuliza dada hivi hivi na hivi na hivi, na hiyo tu ni engo moja, lakini wewe ni mtu wa Mungu pia, unalijua neno, unaweza kuwafundisha watu kuhusu neno na nini na nini na nini. Kwa kabla tujaendelea, hebu mtajie namba yako pia.
Mimi namba sio nihitaji mwishoni.
Ah, hata katikati kote kote, wewe taja hata sasa hivi pia.
Namba yangu ni 0 6 5 3
Yeah. Okay.
18 59 32.
Yeah. Sawa. Una WhatsApp?
Sina, simu yangu imeharibika na sijabahatika kununua nyingine.
Ah, hujabahatika kununua nyingine. Ah, sawa. Ehe, tuendelee sasa.
Basi yule dada akaondoka, mwanaume nilivyoonana naye Ijumaa nikamweleza. Basi ndo akasema mimi kwa kweli Joy nimeamua kuoa, sasa nikuoe uwe mke wangu, mimi yule naachana naye. Kwa kweli sikupenda, sikujisikia vizuri, lakini nitafanya nini kama nilivyoongea. Nikakubaliana naye. Nikakubaliana naye.
Okay.
Nikakubaliana naye.
Yeah.
Kwa hiyo ni yule mwanaume baada ya kutoka pale, alitoka pale, jamani niwe muwazi, alitoka pale nenda kumpiga sana yule dada. Kwa nini kaja kwangu?
Ah, kwa ulimuelezea namna alivyokuja. Okay.
Alienda kumpiga mke wake.
Okay.
Kwa wakati ule mimi niliona sawa. Na nikachukulia tu sawa.
Okay.
Lakini baada ya kuja kuona uchungu wa ndoa, wanawake wanavyoteseka. Na nilivyookoka nilikuwa natubu sana, nalia sana kwa machozi.
Okay.
Na nilijua kumbe kweli nilikuwa nafanya makosa makubwa sana pasipo kujua. Ni vitu ambavyo najutia mpaka leo, najutia. Na laiti kama ningekuwa nimefunguka ufahamu kipindi kile na kujua, labda nisingefanya. Lakini mimi na imani kwamba nilipita vile ili Mungu anifundishe.
Okay.
Na pengine aje niwe fundisho kwa watu wengine.
Sawa.
Basi yule dada alienda kupigwa sana na yule baba. Alipigwa, akavimba.
Yeah.
Na kipindi hicho hicho matukio yalikuwa yanatokea kuwa kuna dada ambaye alikuwa ni jirani yake. Mara nyingi nilikuwa naenda kupata story kwa yule dada. Jamani watu mweke na majirani zenu. Kuna majirani wazuri na majirani wabaya. Nilikuwa naenda kupata story zote kwa yule dada. Na yule dada alikuwa karibu na huyo mke mwenzangu.
Okay.
Kwa matukio mengi nilikuwa nayapatia pale.
Ah, sawa.
Kwa mpaka siku ile anapigwa, mimi nienda kwa yule dada ndo akaniambia. Jana shoga yako ndugu ya mwenzio kapigwa, kavimba. Na kwa wakati ananisimulia dirishani yule dada akapita pamevia damu.
Okay.
Alafu alikuwa mjamzito. Imagine inauma sana. Yaani ni vitu ambavyo navijutia sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Basi alipigwa yule dada.
Yeah.
Mwanaume sasa ndo akazidi, mwanaume akawa analala kwangu. Japokuwa mimi nilikuwa nyumbani tunalala hotelini mpaka asubuhi, mwanaume anarudi kwake. Au anaweza akatokea hotelini pale pale kwenda kazini.
Okay.
Ikafikia stage yule dada akajifungua mtoto pale pale kwa mateso ambayo niliyasababisha mimi. Akajifungua mtoto. Kwa sababu mwanaume aliniambia Joy tuendelee kwenye uchumba, akaleta barua ya kushika uchumba, ikakubaliwa na mimi nikaikubali kwa roho moja.
Okay.
Akasema tusubiri kwa sababu yuko dakika za mwisho za kujifungua, acha ajifungue nimhudumie, nimrudishe kwao. Basi kule dada alijifungua. Baada ya kujifungua yule mwanaume alimwambia Lili, mimi nataka kumuoa, yule ndio chaguo langu, wewe haukuwa chaguo langu. Hichi ninachokiongea ndicho mwanaume alichokiongea kwa yule mwanamke.
Akamwambia hivyo. Okay.
Yule ndo nampenda, yule ndo roho yangu. Kwa hiyo fanya ubebe vitu vyako. Akawaita wazazi wake yule dada waje wamchukue mtoto wao, kwa sababu alivyokuwa anamfanyia hivi visa kumpiga kulala nje, yule dada haku give up, aliendelea kuvumilia.
Okay, sawa.
Kwa pale nampa pongezi. Aliendelea kuvumilia.
Mm.
Lakini baadaye wakaitwa wazazi wake wakaja kumchukua, na wazazi wake walikuwa ni Wanyamwezi watu. Yule dada alikuwa ni Mnyamwezi, mtu wa Tabora.
Okay.
Wakaja wakamchukua mtoto wao, yule bwana aliyekuwa mume wangu akamfungashia vitu akamrudisha kwao. Basi alipomrudisha kwao, mimi nikaanza kuruhusiwa kwenda pale nyumbani.
Ah, okay.
Wakati huo sasa naruhusiwa kwenda pale nyumbani, akawa ameshatoa mali.